Sababu ninachokiamini, kwa kila hatua unayoiendea kuna watu wengine Mungu anakuletea. Maana yake mzunguko wako wa watu lazima ubadilike. Si unanielewa? The way the people I was associating with 5 years ago are not the same people I keep associating them until this time. Marafiki niliokuwa nao sekondari sio marafiki nilionao sasa hivi. Kwa sababu ya nini? Ya ukuaji ninaoendelea kuwa nao. Lakini wewe yule yule, si mbaya to keep the friendship, but lazima ujue, uangalie huyu mtu ninayehusiana naye anaendana na maono yangu, kwa sababu we don't just associate with people, we associate with people according to the vision we have. Tunaambatana na watu kutokana na aina ya maono tulionayo. Kwa hiyo wewe kama mwaka juzi ukuwa mfanyabiashara, leo umeanza biashara, maana yake watu utakaojiungamanisha nao, mzunguko wako mkubwa wa watu wako ni wafanyabiashara. Kama wewe ni mtu unapenda maombi kama mimi, mzunguko wa watu wangu ni watu wanaopenda nini? There's no way mimi naweza kuwa napenda maombi alafu washikaji zangu ni watu wa baa wanapiga bia mwanangu, watu wa disco kila Ijumaa. Itakuwa nina changamoto.